Lady Jaydee Komando ni miongoni mwa wasanii wa kike kutokea Tanzania waliotengeneza heshima kubwa sana kupitia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na haikuwa bahati hadi leo Lady Jaydee Komando, kwani miongoni mwa wasanii wa kike ambao majina yao hadi leo yanaendelea kuishi katika ramani ya muziki wa Tanzania. Leo hii kupitia Nijuze nitakujuza mambo matatu usiyofahamu kuhusu Lady Jaydee. Cha msingi endelea kunitegea sikio mwanzo hadi mwisho kuyafahamu usiyoyafahamu kutoka kwa Komando. Lakini kama bado haujasubscribe channel yetu ya YouTube, bado hujachelewa kwa ajili ya kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani kwa kila siku na kila wakati. Namba 1. Lady Jaydee Komando ndio msanii wa kike hadi sasa kutokea Tanzania anayeongoza kumiliki tuzo nyingi za ndani na nje kuliko msanii mwingine yoyote yule wa kike aliyewahi kutokea Tanzania. Lady Jaydee Komando alipoanza safari yake ya muziki mnamo miaka 2000 hadi kufikia mwaka 2024, tayari ameshajinyakulia tuzo zaidi ya 35 katika karia yake muziki. Na hili ni jambo linaloendelea kumwongezea heshima Lady Jaydee hadi hivi leo. Na kwa sasa Lady Jaydee Komando anamiliki albamu 8, na hii inamfanya ashikilie nafasi ya kumfanya awe tena msanii wa kwanza wa kike Tanzania anayemiliki albamu nyingi zaidi kuliko hata msanii mwingine yoyote ule. Na albamu yake ya kwanza inafahamika kwa jina la Machozi iliyotoka mnamo mwaka 2000, iliyorekodiwa kupitia kwenye studio za MJ Record na kupata mapokezi makubwa zaidi. Namba 2. Ndoto kubwa ya Lady Jaydee Komando ni kufanya kazi na Dr. Dre pamoja na Usher Raymond, kwa sababu hao ndo wasanii wake pendwa muda wote waliomuinspire kuupenda mziki hadi kutamani kuwa msanii. Ndoto yake ya kwanza ya kutamani kuwa msanii mkubwa mwenye mafanikio tayari ameifikia, na ndoto ya pili ambayo bado hadi leo anaendelea kuiota ni kutamani kufanya kazi na Dr. Dre pamoja na Usher Raymond. Na Lady Jaydee Komando hadi leo anaamini kwamba one day yes, dream come true. Namba 3. Wimbo wa kwanza wa Lady Jaydee uliomfanya aingie studio na kuweza kurekodi kwenye studio za MJ Record ni wimbo ambao unafahamika kwa jina la Sema. Na ofa ya kurekodi wimbo huu kupitia kwenye studio za MJ Record ni baada ya kufanikiwa kuibuka mshindi katika mashindano ya kusaka vipaji yaliyokuwa yakisimamiwa na kituo cha Radio 1, na ndipo alipopewa nafasi ya kurekodi wimbo mmoja kupitia kwenye studio za MJ Record bure kabisa. Na baada ya Lady Jaydee kurekodi wimbo huo na kuweza kuachia, ndio wimbo ambao ulikuja kumshawishi Master J aendelee kufanya kazi na Lady Jaydee, lakini pia marehemu Ruge Mutahaba kumwamini Lady Jaydee na kuamua kufanya naye kazi kwa kipindi hicho. Na hayo ni mambo matatu kutoka kwa Lady Jaydee Komando. Asante kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.